Ya sisi wenyewe kujitathmini. Shughuli imefanyika Kusini, tulitarajia hapa kuna katibu tawala mkoa wa Kusini, kuna mkuu wa wilaya ya Chake na mkuu wa wilaya Mkoani. Ni mara ya pili ninapokuja viongozi hawa nikiwepo mimi wanakuwa hawapo. Nipelekeeni salamu. Mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuona kwamba hii shughuli inafanyika Pemba. Hawa ndio wenyeji wetu. Lakini kuna maafisa wadhamini 16, lakini wako na wadhamini wa idara wa taasisi 4. Namuona mdhamini ambaye anashughulikia masuala ya mkaguzi na udhibiti, na kuona mdhamini ambaye anashughulikia masuala ya ZECO. Au hayupo? Nyanyua mkono tukue. Sawa. Nilitaka niwaone na wale maafisa wadhamini ambao wamekuja. Naomba tusimame maafisa. Na wewe uko? Haya. Maafisa wadhamini naomba wasimame. Maafisa wadhamini, umekuja kwa niaba kaa kitako. Kuna afisa mdhamini ofisi ya Rais, ofisi ya Rais fedha, uchumi. Huko afisa mdhamini ambaye anashughulikia masuala ya ardhi, nishati au nishati na madini, uchumi wa buluu, mawasiliano, mambo ya kazi. Kwa hiyo wizara zilizobakia hizi lazima umpelekee majina Mheshimiwa Waziri na afahamu kwamba waliohudhuria katika hii shughuli yake ni hao, kwa sababu leo ingekuwapo yeye mwenyewe. Na tumeambiwa hapa shughuli itaanza saa 3. Matarajio yangu kwamba watu walikuwa wafike kabla ya ile 3 wenyewe ndio wafike hapa, lakini leo sisi tushafika hapa ndio watu wanaingia. Maana yake hiyo ni dharau. Tumeelewana jamani? Hiyo misingi ya utawala bora tunaanza na sisi. Naomba mkae na mfahamu kwamba anayehubiriwa ni aliyeko msikitini na kanisani. Msije mkasema si ndio tumefika mapema, mbona ndio unatueleza? Wengine wanaona haya sasa, wameingia wamekaa nyuma. Title yao sio kukaa nyuma. Hichi kitu tunaposema misingi ya utawala bora, ndugu zangu, isiwe tunaimba huu wimbo huu, tukuimba tuimbe kwa pamoja. Tunazungumza utawala bora, lakini kila mtu ana lake. Tunazungumza utawala bora, lakini hatutekelezi ile misingi ambayo inatakiwa ya utawala bora. Tunazungumza utawala bora, lakini hatujali kwamba sisi ni watumishi ambao leo tunaijadili ajenda ya utawala bora. Ndugu zangu, naomba tubadilike. Hatukubadilika, tutabadilishwa ndugu zangu.